Antuma na antum na antunna. Nafsi ya pili anta, anti, antuma, antum, antunna, ambayo inaitwa kwa lugha ya Kiarabu mukhatab. Mukhatabun, mwenye kusemeshwa. Na nafsi ya ngapi? Nafsi ya tatu inaitwa, nafsi ya pili inaitwa mukhatab, ya tatu ghaibun. Ghaibun ni ipi hiyo? Huwa, hiya, huma, hum, hunna. Thalathatu aqsam, vigawanyo vitatu. Tayib. Kwa hiyo utaona mgawanyiko huu kwenye darasa hii insha Allahu karimul mannan. Alfatayat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zainab, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Man antunna ya akhawatu? Man antunna ya akhawatu? Nani anasema hivyo? Zainab. Ni akina nani nyinyi enyi madada? Angalia sehemu aliyowekea shaka ni sehemu gani? Ya akha. Wengi wanakosea hapo, wanaweka sakna katika kha, eh? Akhwat. Yeye ameipata akha hiyo. Wewe unaposoma uwe makini. Akha, akhawat. Ya akhawatu. Ihdahunna. Nini maana ihdahunna? Mmoja wao katika wale wanawake. Kama ingekuwa wanaume ungesema ahaduhum. Wanawake ihdahunna, wanaume ahaduhum. Ihdahunna, mmoja wao. Nahnu banatu Sheikhi Abbas, sisi ni mabinti wa mzee Abbas. Nahnu banatu Sheikhi Abbas, sisi ni watoto wa kike wa mzee Abbas. Angalia dhamiri hizo, kuna antunna tumeiona. Dhamiri gani? Munfasil. Antunna ipo au haipo?
Ipo.
Jamani, nauliza mbona mjibu?
Ipo.
Ipo. Ni dhamiri gani hiyo? Kwa upande wa nani? Wanawake. Kadhalika dhamiri ya pili tunaiona nini? Abu Imran Uthman unaongea. Nimesemaje mimi hapa sasa hivi? Nimesemaje katika darasa sasa hivi?
Sema kwamba antunna hii dhamiri gani? Hii antunna dhamiri gani
Maneno ya mwisho niliyomalizia. Maana kwa sababu mko mashughuli na Abu Yaina. Nilikuwa namuuliza nini?
Kwamba yeye alikuwa anasema kwamba hii antunna dhamiri ni muttasil.
Muttasil. Kwa hiyo mimi naelezea huko na nyinyi darasa yenu. Sasa nendeni mkasome. Tokeni kwanza akakuelezee, ukimaliza mtaingia. Abu Yaina toka na mwenzio mkasomeshane kwanza alafu ndio muingie. Kama ni muttasil, kama ni munfasil mtajua kama mnakokwenda. Nendeni. Tayeb, kwa hiyo wanasema nahnu banatu Sheikh Abbas, sisi ni mabinti wa mzee Abbas. Kwa hiyo nahnu ni dhamiri gani hiyo? Na munfasil. Ndio. Ikiwa ni munfasil ni mutakallim au mukhatab au ghaib? Mutakallim au mutakallimuna. Sahihi au sio? Mutakallimun. Zainab, ahlan wa sahlan wa marhaban. Ahlan wa sahlan wa marhaban, kwa maana karibuni sana. Kama ni mmoja tuambia karibu sana, au sivyo? Hivyo hivyo ahlan wa sahlan wa marhaba, maana yake karibuni au karibu. Lakini kila neno hapo itakuwa na maana yake. Sitaki kuanza kuyababajua kwa sasa kwamba ahla maana yake nini, sahla maana yake nini, marhaba maana yake nini, na irabu zake. Kwani zimekuwa mansub wa fatha, kwani isiwe ahli wa sahli wa marhabi? Kwa nini isiwe ahlun wa sahlun wa marhabu, ikawa ahlan wa sahlan wa marhaba? Basi ni kwamba hivyo, lakini maana yake hii inajulisha ni kalimatu tarhib, ni neno la kuweza kumkaribisha mtu wa ikram. Wewe unapomkaribisha mtu unamwambia ahlan wa sahlan, yatosha.
Au ahlan wa sahlan wa marhaba yatosha, au marhaban yatosha, au marhaban bika, marhaban bikum, marhaban biki, marhaban bikunna, marhaban bihim, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, marhaban bihim. Tayib, ummukunna ustadhati kaifa haluha? Ummukunna, ummukunna, dhamiri gani hiyo kwenye kunna hapo? Ummukunna munfasilun au muttasilun? Na muttasilun. Nafsi hiyo ni ya kwanza, ya pili au ya tatu? Ya tatu inaitwaje? Ya tatu inaitwaje? Ghaib. Na hii hapa itakuwa ni ya ghaibatun kwa jamu anna salim. Tayib. Tena ghaibatu mukhatab jamani. Ummukunna. Ummukunna ni ghaibat au mukhatabat? Ha? Ghaibat. Ummukunna. Mutakallim, mukhatab, ghaib. Ghaib. Eh? Kwa nini? Wote mmeafikiana hivi? Ha? Mukhatab wenye ghaib. Ummukunna, mama yenu ni ghaib huyo. Sasa mama yenu hapo unawasimisha watu au unawaongelea watu wengine? Eh? Umekubali au hujakubali kwamba hiyo ni mukhatab? Ummukunna ile sio ummu antunna, ilikuwa hivyo asili yake au sivyo? Ilikuwa ni ummu antunna. Kwa hiyo ukifanyia ittisali ile antunna ukiiunganisha ndio inatokea hivyo ummu kunna, ummuka, ummu anta, ummuki, ummu anti, ummu kuma, ummu antuma, ummu kunna, ummu antuna, ummu antunna. Umeelewana jamani eh? Ummu kunna ustadhati, mama yenu ni mwalimu wangu. Kaifa haluha, vipi hali yake? Kaifa haluha, vipi hali yake? Na hiyo ha mutakallim mukhatab, kwanza ni munfasil au muttasil? Na muttasil. Wewe unasemaje? Haluha au hamna dhamiri? Dhamiri ipo hivi hiyo iko wapi? Iko wapi dhamiri au haluha yote ni dhamiri? Ya? Haluha dhamiri iko wapi hapo? Ni ha munfasil au muttasil? Muttasil. Kwa nini umesema muttasil? Nini maana ya muttasil? Na? Na. Muungana? Muungana neno. Neno lenyewe ni lipi hilo? Kitendo, herufi au jina? Jina, sio? Eh. Nataka tuchokochokoe kila kitu kieleweke. Tayib. Tayib. Ikiwa hivi ndivyo, hii ha asili yake ilikuwaje? Huyu anasema huwa. Msipokuwa makini, na maana kitabu kitapia tutazidi kupunguza spidi ya kufundisha. Maana mwaka huu hakitaisha. Ingeisha spidi ingekuwa nzuri kabisa, tungemaliza tukaingia kingine tukaingia kingine insha Allah. Lakini kwa mtaji huu wanasema umeifunga eh. Tayeb. Sasa hii ha hii asili yake hii ha ni hiya. Sasa je, hii ha ni nafsi ya kwanza, ya pili au ya tatu? Kwa maana ya kwamba ni mutakallim au mukhatab au ni ghaib? Na hapa ilipo itakuwa ghaibatun, au sio? Tayib, ihdahunna hiya bikhairin walhamdulillah. Hiya dhamiri gani hapa? Ni dhamiri tu hapa leo ni dhamiri. Hiya dhamiri gani hiyo? Munfasil au muttasil? Munfasilun. Na mutakallim, mukhatab, ghaib. Ghaibatun.
Zainab, aina hiya al'an? Aina hiya al'an? Wapi yeye hivi sasa? Ihdahunna hiya al'an fi Riyadh, yeye yuko Riyadh. Zainab, mata dhahabat? Ameenda lini? Ameenda saa ngapi? Ameenda muda gani? Ameenda lini? Yote maana yake moja eh? Mata dhahabta ila madrasa, saa ngapi umeenda shule? Lini umeenda shule? Muda gani? Yote na maana moja. Kwa hiyo mata dhahabat, lini ameenda? Nani yule, mwanamume au mwanamke? Ma adrik, kipi kilichokujulisha kwamba ni mwanamke? Ata ta fa'il au ta alama al-ta'nith? Alama aina al-fa'il, yuko wapi mtendaji? Al-dhamiru al-munfasil al-mustatir. Dhamiri iliyojificha hapo ambayo ni nini? Hiya. Tumesema mustatir eh? Dhamiri imejificha hapo. Imedhahaba, ay dhahabat hiya. Dhahabat hiya. Ihdahunna dhahabat qabla usbu'in, dhahabat qabla usbu'in. Maana yake nini? Ameondoka kabla ya nini? Ya wiki moja. Zainab, man dhahaba ma'aha? Nani ameenda pamoja naye? Ma ni nini hiyo? Mshaisoma. Ma ni nini? Eh? Au hujasoma hiyo? Ushasoma? Ma ni kitu gani? Na dharf. Dharf imegawanyika sehemu mbili. Hiyo ni ipi katika hizo mbili? Makani eh? Jazakallahu khairan. Kwa hiyo ni dharfu makani. Kuweni makini jamani. Sahihi. Au tufanye ikhbari bwana. Tufanye mtihani. Na mtihani wangu na mara nyingi sitangazi kwamba ni lini. Mimi nikija tu siku ya kusoma, mimi unaposoma kwenda kufanya mtihani. Gawa makaratasi hapa ikhbari. Mjue hivyo. Sio kila siku mtu akaa kusoma tu a. Katika siku hapa tunagawa makaratasi. Hapo kwa hapo. Maswali matatu, manne, matano natosha. Tunaendelea. Usiogope eh. Ukifaulu duniani inawezekana janna usifaulu. Ukifeli duniani ukaingia janna. Sio maswali ya Allah eh. Ukishindwa hapo ukafeli yote. Kaburini maswali yake yote ukayajibu. Kwa hiyo hakuna haja kuwa na hofu. Hakuna chochote. Tayib, tunaendelea. Kwa hiyo al-usbu, usbu nini maana yake? Wiki. Zainab, man dhahaba ma'aha, nani ameenda pamoja naye? Man dhahaba ma'aha, nani ameondoka naye? Dhahaba ni mwanamume au ni mwanamke huyo aliondoka? Na mwanamume. Dhahaba.
Mwanaume.
Mbona mnakuwa na wasiwasi? Mwanaume. Maadre, kipi kimekujulisha?
Hamna
Eh? Dhahaba kwamba hakuna alama ya taanithi, sio? Kama ingekuwa mwanamke ingekuwa dhahabat ma'aha au ma'ahu, ma'aha. Ihdahunna dhahaba ma'aha akhuna Ibrahim, ameenda pamoja na yeye ndugu yetu Ibrahim. Zainab, kaifa halukunna, vipi hali yenu? Ihdahunna nahnu bikhairin walhamdulillah, nahnu bikhairin walhamdulillah. Zainab, fi ayi madrasatin antunna, maana yake ni nani anafasiri hapo? Fi ayi madrasatin antunna, tarjama fi ayi madrasatin antunna, maana yake nini? Naam. Mko katika shule gani? Katika shule gani mpo? Maana ayu maana yake gani, au sio? Ayu, aya, ayu. Ihdahunna nahnu fil madrasati almutawassita, sisi tupo katika shule ya mutawassita. Zainab, matakhtibarukunna, ni lini mtihani wenu, ikhtibari yenu, majaribio yenu ya kuhitaniwa na kujaribiwa? Yapo majaribio yenu au mtihani wenu wa kutahiniwa kadhalika na kutibari na kujaribiwa. Ihdahunna ikhtibaruna ba'da shahri, ikhtibaruna ba'da shahri, ikhtibari yetu baada ya mwezi. Baada ni nini hiyo? Baada, baada nini? Naam, dharf. Dharfu gani? Makani au zaman?
Zamani.
Makani au zaman?
Zamani.
Zaman baada. Kwa sababu mbele kuna muda pia, shahri.
Zainab, adhahabtunna ila almadrasati al-yawm? Unaona eh? Kwa sababu wanaosemeshwa ni wanawake, utaishia na tunna. Ushasema hapa eh? Utamalizia na nini? Na tunna kwenye kitendo kilichopita. Kama wanaosemeshwa ni wanaume, utamalizia na nini? Na niliandika hapa ubaoni. Wanaosemeshwa ni wanawake, kama ni kitendo cha maadhi utamalizia na neno tunna, au sivyo? Na kama wanaosemeshwa ni wanaume, kitendo wameshakifanya, utamalizia na neno akaltum, dhahabtum, sharibtum, sallaitum, sharibtum, katabtum, darastum, fahimtum, katabtunna, fahimtunna, wanawake, alimtunna, katabtunna, dhahabtunna, faaltunna, tunna. طيب زينب، أذهبتن إلى المدرسة اليوم؟ إحداهن نعم ذهبنا ورجعنا. ذهبنا ورجعنا، tumeenda na tumerejea. Man antunna. Aha, jambo lake inakuwaje? Nataka wote kwa pamoja, twende sote sambamba. Ukisema man antunna kuambia wanawake watajibu vipi? Watoto mjue.
نحن طالبات.
Ha? Wanajibu vipi wanawake kuambia man antunna? Wataanza vipi? Mbona mnashangaa? Aina ummukunna, wataanza na vipi? Ukiwauliza wanawake aina ummukunna, watasemaje? Ummuna. Kadhalika kusema aina baitukunna, watasemaje? Baituna. Aina akhukunna, hakuna. Lakini je, sentensi haijakamilika hiyo eh? Kuna vitu vinaendelea, lakini ikiendelea kwa mbele mtakosana. Lakini ujue lile unalolianzia, man antunna nahnu muslimat, kwa mfano eh? Aina ummukunna, ummuna fi suq, au sio? Aina baitukunna, baituna qaribun min almasjid au min almatari au min as-suqi au min ash-shari' ath-thalith. Aina akhukunna, akhuna fi madrasa. Aina madrasatukunna, madrasatuna. Madrasatuna ndio dhamiri gani hiyo? Pale uliposema ummuna, baituna, akhuna, madrasatuna, ile na ile ni dhamiri gani? Munfasil au muttasil? Na muttasil. Tayeb, aina madrasatukunna, watajibu vipi? Madrasatuna. Adhabtunna ila almadrasati yawma, watajibu vipi? Naam. Naam. Ndashako sana. Adhahabtunna ila almadrasati yawma. Naam. Dhahabna. Kwa na inavutwa eh? Sio naam dhahabna. Naam dhahabna itakuwa ndio wameenda hao wanawake. Sawa sawa, nahnu dhahabna. Naam dhahabna. Anisi almubtadaa. Anisi almubtadaa. Ifanye mubtada ni ya kike. Jina liloanza mwanzo lifanye ni la kike. Zingatieni vichwa vya habari hivyo. Anisi mubtadaa. Ifanye mubtada ni ya kike. Fi kulli min aljumal alatiya, katika kila sentensi moja kutoka sentensi zifuatazo. Mithal, a antum tullabun, a antunna talibatun. Ushaelewa? A antum tullabun, a antunna talibatun. Haya, tunaenda wote pamoja. A antum mudarrisun. Aha.
أأنتن مدرسات؟
A antum mudarrisun.
أأنتن مدرسات؟
A antum mudarrisun.
أأنتن مدرسات؟
A antunna mudarrisatun. A antum atibba'u. Ha.
أأنتن أطباء؟
Na
أأنتن
wengine wamenyamaza kimya vipi? Ha? A antum atibba'u. Aha. A antum atibba'u. A antunna tabibatun.
Umesoma au hujasoma? Hawezi kuwa jambo jipya, yote umeyasoma. Yaani ukinyamaza kimya unyamazoea, lakini yote umeshasoma. A antum ikhwatu Hamidin? A antum ikhwatu Hamidin? Ndio nasoma hiyo akhwat. A antum ikhwatu Hamidin?
أأنتن
Akha kha ina fatha. A antunna akhawatu, sio akhwatu. A antum muslimun?
أأنتن مسلمات؟
A antum amamu Mahmud?
أأنتن أمامات محمود؟
Eh? Nini? Amam. Jamu ya amam. Wanawake watasemaje? Eh. Eh? Amam. Simama. Amam. Wanawake watasemaje? Changamka, changamka, muda unaenda. Usubiri wapi? Simama. Haya. Amam. Wanawake watasemaje? Simama. Tena, naam. Amam. Eh? Andika fimbo sasa hivi. Simama. Naam, sheikh. Jazakallahu khairan. Amati, na Yesu amenipa hivyo. Hamna kukaa. Chukueni vitabu vyenu, simameni hivyo hivyo. Usharudia mara nyingi huko nyuma. Amamu, na nikaikariri sana, nikaandika mpaka ubaoni hapa. Amamu. Nikaandika na awamu. Yote nakumbuka niliandika tofauti yake. Sasa nyinyi hamsomi. Muda mwingi mnakuwa na tasahul. Na mambo mepesi ni lugha. Vitu vidogo vidogo kama hivi amam ukaiacha amam mufrad yake ikoje? Je, mufrad ya amam mufrad amun au ammatu? Ammatu. Simama. Naam. Amam mufrad yake ikoje? Ha? Eh? Ammi. Ammi au ammu? Ni ammu eh? Tayib. Kwa hiyo alafu yule amesema amam wakiwa wanawake ni ammat, mashangazi au sivyo? Ammatu. Angalia kwenye kitabu uliosimama. Ammatu. Kwa hiyo hapo tutasemaje? A antum amam Mahmudi? Aha. Eh? A antunna ammatu Mahmudi? Tayib. A antum abna'ul mudiri? Aha. Antunna banatul mudiri? A antum aba'u tullabi? Naam. Sema wewe. A antum aba'u tullabi? Niangalie usoni. Sema tu ipo hivi. A antum aba'u tullabi? Babu simama. Na wewe pia simama. Ana kazi hapo. A antum aba'u tullabi? Pia. Simama. A antum aba'u tullabi? Hii kitabu kiko wapi? Ha? Una?
Somo hujaandika. Somo la leo. Somo la leo la 15 umeandika. Kwa nini? Toka nje. Naam, pia. A antum aba'u tullabi? Ni mama. Naendelea. Naam, pia. A antum aba'u tullabi? Talibat tena tullabi maana. Jazakallahu khairan. Ummahat. Aba ummahat, mababa na mama. Na ummu ni mufradi yake, jamu yake ummahat. Tumesoma tujasoma hiyo? Tushasoma eh? Haya, tunaendelea. Nyie kaeni pembeni ili watu waone, kaeni pembeni. Hapo katikati msikae. Nyie kaeni huko huko. Tunaendelea. Hawili dhamira. Hawili dhamira. Nini maana yake hawili dhamira? Kwa Kiswahili nani atajibu?
Lisha.
Kwanza neno hilo tushalisoma au bado? Tushalisoma eh? Ah, nachagua mtu asaliseme. Fanya kidogo. Hawili maana yake nini? Wewe. Onyesha. Wapi? Simama. Na mimi ndio kwa mtindo huu sasa, maana itakuwa kupiga na makelele hapa. Mimi napiga makelele hapa kumbe niko peke yangu. Hawil hawil hawil, naam. Geuza, jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Hawil dhamira. Hawil dhamira, geuza dhamiri fi kulli min aljumal alatiyati, katika kila sentensi moja kutokana na sentensi zifuatazo, kama huwa muwaddahun fil mithali, kama ilivyokuwa iko wazi katika mfano. Mithalun, mfano, aina baitukum ya ikhwan, aina baitukunna ya akhawat. Kubadilisha dhamiri ya mukhatab jamani, eh? Mukhatabun min almukhatabin ila almukhatabat. Tupo jamani? Kutoka kwa wanaume kuwapelekea dhamiri ya, yani muttasil ya wanaume unaigeuza inakuwa ni muttasil ya nani? Ya wanawake. Haya, aina hapo tuende wote pamoja au moja moja. Aina baitukum ya ikhwan? Aha. Ya akhawat. Aina madrasatukum ya ikhwan?
أي
Sauti sikii. Aina mata ikhtibarukunna ya mata ikhtibarukum ya ikhwan?
متى اختباركن يا
Ha? Ahadha ammukum ya ikhwan? Ahadha ammukum ya ikhwan? Abaitukum qaribun ya ikhwan?
أبيتكن قريب يا
Fi ayi shahrin ikhtibarukum ya ikhwan?
في أي شهر
Ya akhawat. Fi ayi shahrin ikhtibarukunna ya akhawat? Ba nini maana? Fi al-amakin al-khaliyati. Naam, sio. Fi al-amakin al-khaliyati maana yake nini? Simama.
Katika kitendo cha mwanzo.
Simama. Simama, simama, simama. Fil ama, kama hatujasoma na mbele hatujasoma hilo, au sivyo? Amakin tumesoma au bado? Al-khaliya. Simama. Kule. Fil amakin al-khaliyati. Naam, tena. Fil amakin al-khaliyati maana yake nini? Wewe hujasoma. Eh? Simama. Mgeni sana anauliza kama kuingia huko. Hakuna udhuru wa mimi mgeni. Mgeni wa lini? Wa leo, jana, wa juzi? Wa lini kaingia lini? Juzi.
Eh? Washasimama yatajua. Mama sheikh atajua inshallah. Fi al-amakin al-khaliyati. Sawa.
Sehemu iliyo wazi.
Na
Weka fi amakin, hii sehemu iliyo wazi.
sehemu zilizokuwa wazi eh? Tayib, fima yali. Narudi kule kule kwa mgeni kule. Fima yali. Ba fil amakin al-khaliyati fima yali dhamiran. Weka katika sehemu zilizokuwa wazi. Katika ile ambayo fuatayo dhamiran, weka dhamiri munasiban lilmukhatabi, yenye kuendana na mukhatab, yenye kuwiana na mukhatab. Anta, antum, anti, antunna. Umeelewa sasa? Tayib. Yeye mtaandika hiyo au mnasemaje? Ba fil amkinati alkhaliyati, weka katika sehemu za wazi. Fil jumal alatiyati, kaini fil jumal alatiyati, katika sentensi zifuatazo, dhamiran muttasilan lilmukhatabi, dhamiri yenye kuungana na mukhatab, ka, ku, ki, kunna. Hiyo ni dhamiri gani? Munfasil au muttasil?
متصل.
Na muttasil. Ka, ki, ka, ka, ku, ki, kunna. Tayib, hapo tutafanya hapo. Aha. Semeni aina,
أين بيتكم؟
aina, aina baitukum ya ikhwan.
أين بيتكم؟
Namba mbili,
أذهبت هذا كتابك يا حامد.
ahadha kitabuka ya Amiru. Tatu,
ساعتكم جميلة يا ليلى.
saatuki, saatuki
جميلة يا ليلى.
jamiyatu ya Laila. Aha.
بابوكم يا أخوات.
Man abu, man abukunna ya akhawat. Aha.
ما اسمك
Masmuka.
يا أخي؟
Aha.
ما اسمك يا أخواتي؟ يا
Masmuki ya ukhti. Aha.
أمك في البيت.
Ummuka fil baiti, sio au sivyo? Aha. Ma asma,
ما أسماؤكم يا إخوة؟
ma asma'ukum ya ikhwan. ضع في الأماكن الخالية فيما يلي ضميرا مناسبا للمتكلم. أنا، نحن، أنا، نحن. نعم. أنا، أها، نحن مسلمون. أها، أنا مسلمة. نحن مسلمات. أها،
أنا بنت المدير.
نحن بنات المدير. أها، إيه؟
أنا ابن المدرس.
أنا ابن المدرس أو أنت ابن المدرس، sio au نحن؟
أنا
أنا ابن المدرس، haiwezi kawa نحن. طيب طلاب. نعم.
عبد الله.
مريضة. اقرأ واكتب. Soma na mwandike. Dhahaba abi ila alqahira qabla usbu'. Angalia dharfu hiyo eh? Qabla dharfu zaman, qabla usbu', qabla ya wiki. Mata kharajta min alfasl ya Muhammadu? Mata kharajta min alfasl ya Muhammadu? Kharajtu ba'da ad-dars. Nimetoka kabla baada nini? Ya darasa.
Dhahabtu ila almasjid qabla al-adhan, nimeenda msikitini kabla ya adhan. Mata dhahaba ammuki ila riyadhi? Mata dhahaba ammuki ila riyadhi ya Amina? Lini ameondoka nani? Baba yako mdogo kwenda Riyadh. Ya Amina, Amina. Dhahaba qabla shahrin, ameondoka kabla ya mwezi. Aqabla salati dhahabta ila al-mat'am? Je, kabla ya sala umeenda sehemu ya kulia chakula? Mat'am sio chakula, mat'am ni sehemu ile ya kulia chakula. Mat'am ni mat'am. La, dhahabtu ba'da salati, nimeenda baada ya sala. Aina dhahabta ya akhi? Aina dhahabtum ya ikhwan? Nataja mufrad na jamaa yake katika dhamiri muttasil. Aina dhahabta ya akhi? Wakiwa wengi utasema aina dhahabtum ya ikhwani. Aina dhahabti ya ukhti. Hapo watu wengi wanawashinda kati ya dhahabta, dhahabti na dhahabat. Dhahabta, dhahabti na dhahabat. Dhahabat maana yake nini jamani?
Ameenda.
Ah?
Ameenda mwanamke.
Na dhahabti maana yake nini?
Umeenda.
Nani?
Mwanamke.
Na dhahabta
Umeenda mwanaume.
hapa itakuwa hiya au huwa? Itakuwa hiya eh? Hapa itakuwa nini?
Pia.
Na jamani, hilo pia haraka haraka mashine. Dhahabti hapa itakuwa dhamiri gani utaweka? Antu, anti, antum au utaweka nini? Anti eh? Na hakika utaweka nini hapa? Ha? Anta. Tayeb, eleweni hivyo eh? Aina dhahabti ya ukhti, aina dhahabtunna ya akhawati. Aina dhahabti ya ukhti, aina dhahabtunna ya akhawati. Tayeb, ana dhahabtu, ana dhahabtu. Kwa hiyo kwenye dhahabtu tutaweka nini? Ana, sio? Alafu nyingine mtaweka nini hapa? Weka nahnu. Hiyo ni hivyo eh. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Qabla, baada. Qabla maana yake kabla, baada maana yake baada. Kaifa maana yake nini? Vipi. Mata lini, wakati gani? Mata al'an, hivi sasa ni muda gani eh? Al-usbu, kuna usbu na kuna usbu. Ya kwanza ni nini? Usbu. Ya pili usba, swali eh? Us sio us, sio us. Usbu, usbu, usbu. Wiki hapa kidole, na maana ya kidole. Usbu maana yake nini? Wiki. Na hii usbu kidole. Chochote kinaitwa usbu Kiarabu. Ashahru maana yake nini? Al-adhanu sio al-adhan. Adhan maana yake nini? Al-adhan maana yake nini? Masikio. Ama al-adhan adhan. As-salatu salat. Rajaa ikhtibaru,
Mtihani
rajaa amerejea, amerudi. Ikhtibaru ikhtibari, mtihani. Al-dhamairu al-munfasilatu, dhamiri al-munfasila. Al-dhamairu al-munfasilatu, dhamiri zilizojitenga. Hizi jamani tushazisoma eh. Huwa al-mufrad, bil-mufrad huwa talibun, jamu yake hum tulab.
Bilmufrad hiya talibatun, jamu yake kunna talibat. Anta talibun, jamu yake antum tullabu. Anti talibatun, jamu yake antunna talibat. Ana talibun, jamu yake nahnu tullab. Ana talibatun, jamu yake nahnu talibat. Ad-darsu sadis ashar, somo la 12, almudarris. Liman hadhihi al-aqlam, tunaanza kwenye jamu ya vitu sasa. Tumeanza jamu ya mdhakari salim na jamu ya wanawake na wanaume, au sivyo? Sasa jamu za vitu. Tunafunga mudarrisun, muhandisun, au sivyo? Jamu ya watu, vitu vyenye akili eh? Wanawake na wanaume wao. Tumesoma huko nyuma, mkifunua mtaona. Sasa tunasoma jamu ya nini? Visivyokuwa na akili. Na sisi tulisema nyuma kwamba vitu visivyokuwa na akili jamu yake itaashiriwa kwa ishara za, itatumiwa kwa alama za nini? Za kike. Isimu ishara yake itakuwa ya kike, dhamiri yake itakuwa ya kike, muda wa kuwa vile vitu vyenyewe ni vingi visivyokuwa na akili. Kwa hiyo ukisema hadha najmun, wingi wake utasema hadhihi, sio haula. Naelewa vizuri hapo eh? Hadha darsun, wingi wake utasema hadhihi, sio haulai. Si haulai ni wingi wa hadha, au sivyo? Sasa hapo unapata vitu vingi, kwa mfano aqlam, useme haulai aqlam, utatumia hadhi. Tupo? Kwa hiyo eleweni kwamba wingi wa vitu unatumika kwa alama za nini? Za kike, kwa ishara za kike, tena kwa mufrad, sio kwa wingi. Utatumia ismu ishara ya kike tena ya mmoja. Tayib, liman hadhihi, unaona liman hadhihi aqlam, sio liman haulai aqlam. Mbona kama ya poza poza hivi eh? Liman hadhihi aqlam ya Muhammad, Muhammad anasemaje?
هي.
Hiya li ya ustadh. Hiya. Akusema huwa. Eleweni vizuri, tumesema jamu za vitu, maana jamu ya vile visivyokuwa na akili, hapana. Yaani dhamiri na ishara ya vile visivyokuwa na akili, dhamiri zao na ishara zao zinakuwa ni za nini? Za kike, tena ni za huyu mmoja. Kwa mfano, liman hadhihi aqlamu ya Muhammadu, Muhammadu hiya li ya ustadhu. Hiya akusema huwa, wala akusema hum, wala akusema hunna, amesema hiya. Hiya li, hizo kalamu ni zangu mwalimu. Almudarris, hiya jamilatun jidda. Hiya vitu hivyo inatumika kwa hiya, utumie dhamiri ya kiume, kwa hiyo utumie dhamiri ya kike. Hiya jamilatun jidda. Wa hadhihi alkutubu aljadidatu, hiya laka, ni fupi tu hapo, msije mkaogopa eh. Wa hadhihi alkutubu aljadidatu hiya laka. Umeona alkutub mufrad yake ni nini? Alkutub mufrad yake kitab. Hadha kitabu wa hadhihi kutub. Hapo zingatieni, hadha kitabu wa hadhihi kutub, hadha darsun wa hadhihi durus, hadha qalam wa hadhihi aqlam, au hadha qalam, hadha qalam wa hiya aqlam, hadha dars wa hiya durus. Umeelewa? Hakadha ya tura Muhammad, la hiya lihamili, hivyo vitabu ni vya Hamid. Amdaris, aina dafatirukum ya ikhwan? Dafatir ni mufrad au ni jama? Kwa hiyo mtakasema haya ni madaftari, utasemaje kwa Kiarabu? Haya ni madaftari, utasemaje? Hadhihi dafatir au haulai dafatir. Kama ni dhamiri ya kama unataka utumie dhamiri ya ghaiba utasemaje? Utasema huwa dafatir au hum dafatir au hunna dafatir au hiya dafatir. Kwa hiyo zingatieni hapo. Almudarris, aina dafatirukum ya ikhwan? Alayhi hiya huna ala hadha almaktab. Haya madaftari ni haya hapa kwenye hili juu ya nini? Juu ya deski. Tamarin, taamal al-amthilata al-atiya, zingatia mifano ifuatayo. Zingatia mifano ifuatayo.
Almufrad hadha, hapa tutazingatie sana, uchunguze mara kwa mara. Hadha talibun jadid huwa min Baljika. Umeona hapo eh? Hapo anavizungumzia venye akili eh? Hadha talibun jadid huwa min Beljika. Beljika ni wapi? Belgiji hiyo. Aljamu wingi, tunasema haulai tulabu judud hum min Beljika. Beljika Ubelgiji hiyo eh? Aljamu haulai tulabu judud hum min Beljika. Na wauliza swali hapa, alichokitumia anachotuonyesha sisi jamuu ya vyenye akili au visivyokuwa na akili. Kwa mifano hapa ameitoa kwenye tamrina vyenye akili eh? Sasa kwa mfano huu makusudi, alafu anakuoanishia na mfano unaokuja. Ulisema hadha talibun jadidun huwa min Beljika, haulai tulabun jududun hum min Beljika, kwa sababu haulai umeitumia kwa vyenye akili. Tayib, almufrad hadha kitabun jadidun huwa min Beljika. Aljamu hadhihi kutubun jadidatun hiya min Beljika. Hapo ni anakutaka wewe uzingatie kwamba jamuu ya vitu visivyokuwa na akili zinatumika dhamiri na ismu ishara za kike, tena ya huyu mmoja. Taamaltum, mmezingatia? Fahal taamaltum, mmezingatia vizuri? Nataka tuingie kwenye zoezi hapo, tumalize darasa. Na nataka kusema matatu. Hawil al-mubtadaa fi kulli min al-jumal al-atiyati ila jam'i. Geuza mubtada katika kila sentensi zifuatazo kupeleka kwenye jamu. Mithali, hadha baitun, hadhihi buyutun. Tusome wote. Someni.
هذا بيت، هذه بيوت، هذا درس، هذه دروس، هذا قلم، هذه أقلام، هذا باب، هذه أبواب، هذا نهر، هذه أنهار، هذا جبل، هذه جبال، هذا كلب، هذه كلاب، هذا بحر، هذه بحار، هذا كتاب، هذه كتب، هذا حمار، هذه حمر.
Zingatia, hadha himarun, hadhihi humurun. Mimu itie dhamma, tena kuwa makini kweli kweli. Hadha himarun, hadhihi humurun. Kaannahum humurun, humurun mustanfira, kama punda waliochanguka eh? Humurun ni mapunda. Ukitia sakna katika mimu ukasema humrun, kwa maana ni nyekundu, nyekundu, rangi nyekundu hiyo humrun. Kama ni punda wekundu, humurun, humrun, humurun, humrun. Maana yake nini? Humurun, humurun, humrun. Maana yake nini? Punda wekundu. Hii ni punda eh? Na hii hapa wekundu au nyekundu, punda wekundu. Kwa hiyo humurun ni punda na hii humru. Kwa hiyo tofauti ni mimu yenye sakna na mimu yenye dhamma. Humurun maana yake nini? Humrun. Na kuna watu wanakosea katika hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an yahdiyaka Allahu bihi rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Min humuri, min humr. Kuna hadithi ya Mtume kwamba la an yahdiya Allahu bika au la an yahdiya bika Allahu rajulan wahida, na kumuongoza kwako wewe ukamuongoza mtu mmoja, Allah akakupa taufiki ya kumuongoza mtu mmoja kwenye dini akawa ameongoka, khairul laka, ni bora kwako wewe, min humrin nami, kuliko kumtoa ngamia mwekundu. Ngamia wekundu wale, manake wakati huo kwa Waarabu ilikuwa ngamia mwekundu ndio mwenye thamani kuliko mali zote.
Kama sasa ufananishe na gari lenye thamani kuliko gari zote, sijui gari gani? Kwa hiyo wakati huo ilikuwa ngamia mwekundu ana thamani sana. Sasa usije ukasema min umuri nam, kuliko punda mwekundu, yaani kumuongoza mtu mmoja kwa kweli ni bora kuliko punda mwekundu. Punda mwekundu ana nini? Kwa hiyo ni umri nam, sio umuri nam. Kuna watu wasema hivyo min umuri nam. Kwa hiyo kama kwanza maneno yanagongana, kwa sababu umur ni punda na anam ni wale wanyama hoa, ng'ombe, ngamia, kondoo na mbuzi, ndio wanaitwa naam, jamu yake al-an'am. Twende mbele jamani. Tayib, tuendelee.
هذه هذا مكتب.
Hada sunduku inavuta hivi. Hadha
هذه صناديق. هذه ساعات.
Bado.
هذه سيارة. هذه سيارات. هذه طائرة. هذه طائرات. ذلك نجم. تلك نجوم.
Dhalika najmun.
تلك نجوم.
Sasa akilishia hapo Msije kuteremka tukiurahisi. Dhalika najmun, Tilka nujumun. Tilka sayaratun, Tilka sayarat. Tilka tumesoma au sijasoma? Tilka darasa ngapi hiyo katika kitabu hiki? Tumesoma darasa ngapi? Naam. Darasa ya saba. Kuna tuna tilka pale Sababu hadha darasa ya kwanza, dhalika darasa ya pili, kamaria na shamsia darasa ya tatu, darasa ya nne hurufu aljari, darasa ya tano mudhafu na mudhafu ilayhi, darasa ya sita hadhihi, darasa ya saba tilka, darasa ya nane dharf makan na dharf zaman na ismu mausul, darasa ya tisa na man'ut, darasa ya 10 na mimi nakumbuka, nyinyi mkumbuke.
ضمير.
Tayib. Ashir ila al-asma' al-atiyati bismi isharati munasib lil-qarib. Ashiria majina yafuatayo kwa kuweka ismu ishara inayowiana kilichokuwa karibu. Hapa, hadhi, haula. Nimepewa hiyo Na mimi nasoma musharu ilayhi, nyinyi mtaashiria Aha, rajulun, rajulun,
هذا رجل.
rijalun,
هؤلاء رجال.
rijalun,
هؤلاء رجال.
kalbun,
هذا كلب.
kalbun, kilabun,
هذا كلب. هذه كلاب.
kilabun.
هذه كلاب.
Nyasa haulai kilab. Wana nawapa akili, mbwa ana akili. Hata akiwa ni kalbu muallam, mbwa aliyepata mafunzo, lakini utatumia hiyo hiyo hadhihi kilab. Kwa hiyo 100 wote wamepata mafunzo ya kuwatuma na wakaenda kukuwekea vocha kwenye simu yako, hata wajue elimu hiyo, lakini bado ujue kwamba wataashiriwa kwa haki. Inawezekana hiyo. Mkaenda dukani, akatoa kikaratasi kwa vocha akarudi nayo, au kamtuma dukani akaenda kuchukua soda akaja nayo. Mafunzo tu. Sasa ikiwa mnyama amejikia kiasi hicho, je, mwanadamu? Tayeb. Kalbun hadhihi kilab. Durusun. Durusun. Mudarrisun. Mudarrisun. Akhawati. Akhawati. Aqlamun.
هذه أقلام.
هذه وهؤلاء.
هذه أقلام.
كتاب. هذا أو هؤلاء؟ هؤلاء كتاب. هذا كتاب. طيب، سيارات.
هذه سيارات.
سيارة.
هذه سيارة.
حمار. حمار. كتب.
Humurun. Jamani, ni hadha au hadhi? Hadhihi humuru. Ainun. Naam. Kwa nini sema hadhi na wakati huo tamko lenyewe la kiume? Kwa nini siwe hadha ain? Viungo vikiwa pamoja mpaka vile pamoja tu, viungo vilivyokuwa vina mbea mbili viwili viwili, kwa kimoja kinaishiriwa ishara ya kike. Tayib, tabibatun, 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 zote umeelewa, lakini madhumuni yake vitu visivyokuwa na akili vinaashiriwa kwa ishara ya kike, na vyenye akili vitaashiriwa kwa ishara nini? Ya kiume. Ashir, tunaendelea. Ashir ila al-asma'i al-atiya bismi isharatin munasibin dhalika tilka ulai. Mmeelewa mtaalamu? Tekelelewa. Haya, talibun, naam, talibun, tullabun, tulabun, najmun, najmun, nujumun, nujumun, bintun, naam, banatun, naam, ulaika banat, darajatun, darajatun, sarirun, sarirun, sururun, sururun, sio sururu, tilka sururu. Sururu, sururu ni vitanda, jamu ya sariri, vitanda vinaitwa sururu. Furaha inaitwa sururu, sururu, furaha ile furaha inaitwa sururu, sururun wa thuburu. Kwa hiyo tayib, dajajatun,
تلك دجاجة.
dajajatun, sio dajaja, msitie shaka. Dajajatun, mudarrisatun.
تلك دجاجة. تلك مدرس.
Kuna watu naona kama vile hawajaelewa hivi. Umeelewa darasa? Haya, mudarrisatun, mudarrisatun,
أولئك
na hajjun, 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 hujjajun, masjidun, sayaratun.
تلك السيارات.
Ha? أسماء الإشارة للقريب العاقل. أسماء الإشارة للقريب العاقل، majina ya kuashiria kwa karibu ambacho kina nini?
Akili.
Al-aqil, kina akili. Tasema hadha talibun, haulai tullabun, hadhihi talibatun, haulai talibat. Kama kule kote hujaelewa kwenye darasa hii, haya majedwali ndio yatakuelewesha vizuri. Hadha talibun, haulai tullabun, hadhihi talibatun, haulai talibat. Hapa anaashiria vilivyokuwa karibu lakini vina nini?
Ni akili.
Vina akili. Je, vilivyokuwa mbali? Asema asmaul ishara lilba'id, kuashiria vitu vilivyokuwa mbali vilivyokuwa vina akili. Dhalika talibun, ulaika tullabun, tilka talibatun, ulaika talibat. Umeelewa hapo? Haya, sasa tunaenda kwenye namba 3, asmaul ishara lilqaribi ghairi aqil, majina ya kuashiria kilichokuwa karibu lakini kisichokuwa na akili. Hadha baitun, hadhihi buyut, hadhihi sayaratun, hadhihi sayaratun. Tayib, asmaul ishara lilbaidi ghairi alaqil. Dhalika baitun,
Tilka buyut.
tilka buyut, tilka sayaratun, tilka sayarat. Adatu sabi'a ashar. Sasa wala wasiokuwepo na bwana.
Tumesoma darasa mbili. Darasa tuliyotangulia tumesoma nini? In kuntum dhakirin, kama mnakumbuka darasa hii ya 15. Madha qara'ana? Na الضمير. Mwisho pale kamaliza ad-dhamairu al-munfasila au sivyo? Ana, anta, antuma na kuendelea. Nahnu, kaziweka pale. Alafu kwenye darasa yenyewe kazileta pia kwenye ile darasa. Na kuna dhamiru muttasil. Dhamiru muttasil tushazijua na munfasil tushazijua. Hakuna neno. Sasa darasa hii tuliyoisoma tumesoma kitu gani hii ya 16? Ya 10 na ngapi? 16 eh? Tumesoma nini? Vitu ambavyo yani wingi wa vitu visivyokuwa na akili vinaashiriwa vipi au sivyo?
Naam.
Sasa viwe vina sifa ya kiume, viwe vina sifa ya kike, vitaashiriwa kwa nini? Ya mwanamke. Tena ya huyu mmoja, kama ni ya mbali, kama ni ya karibu, lakini ni mmoja. Malaik. Ma maana malaik? Kwanza malaik inaandikwaje jamani? Ndio hivi au inaandikwa hivi? Ipi iliyokuwa sahihi hapa? Ya juu eh? Hadha pamoja yote ukisoma pale malaik, lakini kanuni za mwandishi umeshapoteza. Kafu haiandikwi hivi. Hii ni nini? Fa inaandikwa hivi. Tayib. Malaiki ni jamu ya mil'aqa. Vijiko. Vikiwa vingi vinaitwa tayib. Madha aqul idha uridu an ushira ila almalaik, nitasemaje nikitaka kuviashiria vijiko? Hadhihi malaik. Na kama viko mbali nitasemaje? Tilka malaik. Sasa sitasema haulai malaik wala ulaika malaik. Kiarabu kibovu hicho. Umeelewa? Tayib. Darasa ngapi hiyo? Ya 16. Hapa hatujatoa zoezi hata moja. Mazoezi yale yatatosha. Au tufanye zoezi moja? Nataka zoezi gani hapa? Zoezi la tatu. Fanyeni zoezi la tatu hapo eh? Maana ndio mchanganyiko. Zoezi namba 3 nipigeni. Tunachagua mazoezi lakini tutafanya yote. Sikuhakikisha kwa hakika sasa hivi nitajua mwenyewe tutafanya muda gani. Kitabu kizima tutafanya mazoezi yote yaliyokuwa humu.
إن شاء الله.
Kitabu chote kitafanya mazoezi yake yote. Si ndio? Lakini nitajua ni muda gani tutafanya mazoezi yake yote. Si kwa siku moja wala siku mbili. Tutafanya kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Min albidaya ila nihaya. Mpaka kitabu kiwe sawa sawa hivi. Ndio tuingie kitabu cha pili. Kitabu cha pili kiko mbali. Hii ni darasa ya 16. Kitabu kina darasa 23. Kwa darasa ngapi? Basi hapo. Saba itafika mfungo saba. Mfungo saba itafika au mfungo nane? Na? Kwa nini nasema hapana? Sema wallahu ta'ala. Anatosha kwa leo eh? Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن شاء الله. شكرا شكرا.
Naam ya Abdullah.